Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa.
Na muona kwa mfano mtu umemwomba avumilie kambini, amevumilia.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtu kila ambacho hujamtimizia
Mhm.
umemweleza jinsi ambavyo wewe uko, si ndivyo?
Mhm.
Amekuvumilia.
Mhm.
Sasa mtu mwingine hajavumilia kambini na inaonekana yeye unafanyaje, unamtimizia kuliko huyu mtu mwingine.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Unahisi huyu mwingine atakuwaje?
Lazima na yeye mambo yabadilike.
Na yeye ataraise.
Sawa, uongozi katika kipindi chako cha kazi, uongozi ulikuwa unakupa ushirikiano kwa kiasi gani?
Naam. Naam. Au ushirikiano nilikuwa napata.
Mm.
Sema tu hatujajua kama kwamba mwalimu ndo mwenye timu.
Mm. Mm. Ah.
Naona mwalimu, unajua kwenye mpira kuna zile engo za uongozi.
Mm.
Kuna ule uongozi wa nje ya uwanja ambao kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mtu gani.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna uongozi wa benchi la ufundi ambao kiongozi wake ni head coach.
Mm. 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 Sawa kabisa.
Kuna assistant, kuna kit manager, kuna daktari, hao ni viongozi wa nini?
Mhm. Wa benchi la ufundi.
Wa benchi la ufundi. Lakini pia kuna uongozi wa wachezaji wenyewe, kuna kapteni mkuu, msaidizi na wachezaji wengine.
Mm. Mhm.
Sasa lazima kufuata nini zile hierarchy za nini za uongozi.
Mhm. Mm. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafuata uongozi unachotaka.
Mimi nilikuwa nafuata na wasikiliza, lakini lazima utoe kila ambacho wewe unakiona kifanyike kwenye nini, kama mtaalamu wa nini wa benchi la ufundi.
Mhm. Mm. Kwenye timu. Wa benchi la ufundi.
Lazima sasa ukiona sasa hamuelewani ndio shida inafanyaje.
Mm. Inavyotokea. Sawa.
Na hiyo yote sio kwamba labda viongozi walikuwa na nia mbaya, hapana.
Uh-huh. Mm. Mm.
Walikuwa wanapambana hilo ili timu iweze kufanya nini vizuri.
Uh-huh.
Kwa sababu anahisi mchezaji mzuri anacheza ushana uwanjani ndio ana nani ya kuleta, sio anayepiga vyenga.
Hao.
Sawa, unajua hata mchezaji muhimu sana kwenye timu unaweza kutokana na jinsi ambavyo muda umeugawa kwenye mechi, kwamba aingie dakika ngapi ili aje aboost kitu gani, sawa, unamwanzisha nje.
Eh, eh. Mm. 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 Mm.
Sasa unapomwanzisha nje, yeye anataka aingie dakika ya kwanza ili alete matokeo ya haraka.
Mm.
Kumbe mpira hauko hivyo.
Mm. Mm.
Hata mtu muhimu sana ambao na wewe unajulikana unaweza akaanzia nje. Viongozi wa timu nikwambie tu walikuwa wanapambania sana timu ya Kurugenzi.
Mm. Timu yao. Mm.
Sawa, walikuwa wanapambania hadi wanatumia pesa zao kwa mifuko yao kwa ajili ya nini?
Mm.
Kwa ajili ya timu.
Kwa hiyo mwalimu, kumbe sio kweli kwamba viongozi walikuwa wanatumia kurugenzi kwenda kupata fedha. Yaani kurugenzi mtu anatumia kwamba niandike proposal nipate hela sehemu fulani.
Hapana. Hapana.
Sio kweli.
Hapana.
Ehe.
Sikubaliana na hilo kwa sababu sikuona.
Ehe. Mhm.
Viongozi wa Kurugenzi wanapambana hadi leo ili timu itoke daraja la pili iende daraja la kwanza, ambapo tunasema ni championship.
Mhm. Sawa kabisa. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kutokana na hilo sasa lazima uwe na challenge baadhi ya maeneo ili kuona timu inafanya vizuri.
Mm. Mm. Inafanikiwa. Mm.
Sasa huwezi kusema vibaya sana viongozi kwamba kwa kuwa wana challenge hicho ratiba wamefanya vibaya, hapana.
Mm. Mm.
Wamefanya vizuri.
Mhm.
Kuchelewa kwa posho ni changamoto kwenye timu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kutokana na nini?
Mhm.
Tunasema nini? Ukata kwenye timu.
Mm.
Tena na bora na Kurugenzi tulivyokuwa tunafanya hivyo.
Mhm.
Sasa kuna timu zingine walikuwa wanashindia uji.
Mhm. Eh? Hapo naenda kwenye mechi.
Wanashindia uji. Daraja la kwanza sio labda first league, daraja la kwanza wanashindia uji. Kwa hiyo walikuwa wanapambana viongozi.
Hapo naenda.
Sasa sio kwamba eti wanapenda kutowapa pesa zao wachezaji.
Mm. Mm.
Ni kutokana na hali ya timu ilivyokuwa.
Mhm.
Vyanzo vya mapato vinatoka wapi?
Mhm.
Kwa sababu challenge nyingine ya Kurugenzi ni moja.
Mm.
Uwanja wa nyumbani sisi hatuna, tunatumia Mwadui.
Uwanja ukizi vigezo. Mm.
Nguzo 8 kama unavyoiona haina vigezo vya kutumika kwenye ligi ya kitaifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kila mechi ni ugenini.
Mhm.
Ikiwa nyumbani mnaenda ugenini Mwadui. Ikiwa ugenini mnaenda ugenini, sio hivyo?
Eh. Eh.
Kwa hiyo kila siku lazima pesa itumike.
Mhm.
Kwa hiyo mapato yanatoka wapi?
Ah.
Vyanzo vinakuwa vigumu, si hivyo?
Mhm.
Kwa hiyo lakini niseme tu kwamba Kurugenzi wadau wangesogea kidogo, wangesaidia sana.